Majina naitwa Mustafa Rashidi Sheoza, natokea Gongo la Mboto hapa hapa Dar. Mimi bwana ni mshabiki wa Ibra.
Ibrahim Atugo.
Ibra Kasi. Siku moja nilikutana na sister bana mwenye bajaji kupiga piga stori, nikamwambia bwana, mimi bwana natamani kuonana na Ibra.
Ah, okay.
Akaambia sawa, kama basi nakutuma hii kazi.
Mm.
Fika umwambie Ibra bwana, siku moja natamani nionane naye.
Okay.
Basi kila siku nazidi kumsumbua sister, akaniambia subiria, yuko siku moja nitakuita.
Mm.
Siku ya leo ndio akanipigia simu, nilikuwa naelekea Mbezi, ambia shuka, nimerudi.
Sawa sawa.
Nini kinakuvutia kwa Ibra mpaka umekuwa unatamani
Sasa
Yeah.
kukutana naye?
mm.
Ibra bwana kazi yake
Mm.
huwa mimi mara nyingi anapokuwa kwenye fight huwa silali mpaka nihakikishe dakika ya mwisho ashamaliza fight, mimi ndio naenda kulala.
Mm.
Na sio mimi tu, pamoja na familia yangu wote.
No. Wote nyinyi pamoja.
Anapo
Nyumbani kuna watoto wangapi?
watoto wanne.
Ah, okay. Na mke mmoja.
Mke mmoja tu.
Na umesema umekutana naye kwenye bajaji. Bajaji mlipakizwa au unaendesha?
Mimi naendesha.
Shughuli zako ni kuendesha bajaji.
Yeah.
Ah.
Na leo kupitia kamera hizi, pengine Ibra yuko huko nyumbani kwake na anatazama sasa hivi taarifa habari, unataka kumwambia nini? Sababu ulikuwa umemwambia sister, sasa leo mbele ya vyombo vya habari.
Mimi ninachotaka kumwambia Ibra aongeze tu juhudi, atakuja kufika mbali. Ila asibweteke kwamba hapo alipo ndo ashafika. Aongeze juhudi, awasikilize makocha yake watakavyomuelekeza ili atapata mafanikio mbeleni.
Pambano lipi ulikuwa unatamani kuona Ibra alimalize mapema, lilikuwa gumu mpaka mwenyewe ukaona mashaka?
Pambano la Pina bwana.
Okay.
Kala Pina. Ile ilikuwa shughuli. Ule bwana mimi sijategemea kwamba ile fight atatoboa. Nilitamani muda ule mimi niende kulala.
Wewe ulikuwa unatazamia wapi? Kibanda Umiza, sebleni au?
Mimi nilikuwa nyumbani siendi kibanda umiza kwa sababu na watoto si wapo na wanaangalia.
Na wao si wanaangalia?
Yeah.
Kwa hiyo nyumbani nyewe timu Ibra.
Timu Ibra.
Na ikatokea siku Ibra labda kidogo pambano lilikuwa kama jepesi, watu wanasema bwana bondia huyo mchongo hivi na hivi na hivi, na kuna watu wanasema Ibra hajawahi kukutana na mapambano mepesi. Wewe unakuwa na kauli gani?
Wapo wanaosema, ila unaangalia kwenye ulingo pale. Kama pambano la nani yule Pina, wewe utasema bondia yule ni mbovu, au ile la juzi hapo
Juzi lini? Ana Mchina.
la Mchina.
Mm.
Ile fight ilikuwa ngumu. Mimi nilitamani pale nitoe machozi.
Bwana Ibra huyo hapa bwana, amekusikia.
Eh, yupo.
Niambie bro.
Ibra pita
Kwa baba vipi?
Kama kawaida.
ng'ombe.
Mambo yanaenda.
Kama kawaida. Upo?
Naona ile ile. Nimetoka siku ile. Niko na sister pale.
Hello. Hii surprise kali.
Ah.
Eh, kwanza
Hii surprise kali.
umejisikiaje kwanza kumuona?
Umejisikiaje kumuona Ibra hapa?
Tena mpaka dakika hii siamini kama ni yeye.
Tuko pamoja sana ndugu yangu. Tuko pamoja, tuko pamoja sana.
Haina noma kaka, haina noma.
Nashukuru sana.
Nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akufikishe sehemu husika.
Ah, tuko pamoja, amina inshallah. Amina inshallah, amina.
Kwa
Bana Ibra, kaka ametueleza hapa, sio yeye tu ni shabiki yako, hata familia yake.
Naam.
Ukicheza wewe usiku, haijalishi ni saa ngapi, ni muda gani, hawalali, wanakuangalia wewe ukiwa ulingoni.
Ya kweli kabisa, kwa sababu kuna siku ya kwa sister dadangu Atoshi hapa alipanda kwenye bajaji. Kwa hiyo akakutana naye. Sasa akawa anaongea mimi kwenye simu ndo akasema unaongea na Ibra huyo eh. Ah, sababu kuna shabiki yako hivyo, sababu anambia nakubali sana hivi na akanitumia voice ile nikaziona vizuri. Baadaye nikawa naongea naye hivyo hivyo, sasa mpaka familia yake wananikubali hivi na hivi, akasema nimfanye mpango wa zawadi, nitamletea posters.
Mm.
Sababu na fresh. Kwa hiyo nimemletea posters zake hizo hapo hizo. Pia napenda kushukuru, pia napenda kuambia kwamba nimeanza na yeye kwanza hizo hapo. Nimeanza na yeye kwanza kumletea zawadi, na vile vile pia nitaenda hadi familia yake wataniona.
Oh.
Kila kitu, huyu ni shabiki yangu wa kwanza ambayo nimemletea kabisa posters.
Nishike watu waone vizuri.
Yeah.
Bwana, hiyo umeprint kwa gharama yako wewe mwenyewe na kumpatia kwenye bajaji yako.
Yeah. Kwa hapa nimeanza hapa, ziko mbili.
Ziko mbili.
Yeah, shika kidogo.
Oh.
Ni class man.
Ndugu yetu ana bajaji mbili au unaweka posta moja mbele moja nyuma?
Amna, hii moja naweka ndani, hii moja kwenye bajaji.
Sebuleni au chumbani kabisa?
Sebuleni, sebuleni.
Kila anapokuja mtu amuone Ibra nyumbani kwako.
Kuna moja hii na kuna nyingine hii hapa hii.
Ni hapa na Mchina.
Brother,
Sogea hivi tu wapate kazi.
Bwana Ibra anasema kuna pambano alikuwa na mashaka sana mpaka alikuwa anatamani liishe mapema, ambalo ulicheza na Alangina. Hem, tukumbushe yule Mexico ilikuwaje mpaka ukamzimisha katikati ya pambano na likaishia pale.
Mexico kwamba nasema kwamba kweli mechi ilikuwa ni ngumu, lakini kwa mazoezi tuliyofanya, nilisomea na walimu wangu Master Kinyogoli Gym, Captain Ugwa. Kwa hiyo mazoezi nilifanya vizuri na kuhakikisha kwamba Tanzania sitowaangusha. Na mmoja wapo mshabiki wangu wa kweli wa damu yupo hapa, niko naye. Kwa hiyo nikasema lazima tushinde, na kama kweli kama mlivyoona Tanzania mechi ilikuwa ni ngumu, tulipigana ya kutosha na mwisho wa siku nikaja nikampiga knockout akalala kabisa.
Ibra, unakutana na mashabiki kama hivi, inakupa hamasa kiasi gani wewe kuendelea kupambana kwa ajili ya kutoangusha mashabiki wako?
Yaani mimi kila nikikutana mashabiki wa nikubali, hata nikikuta barabarani nikiwa natembea, bwana Ibra, bwana safi sana hivi na hivi, lakini mimi nazidi pale kwa nataka kuonyesha nini? Nazidi kuongeza mazoezi. Sio kama nabweteka nakaa naanza kufikiria mimi nishakuwa hivi, nishakuwa hivi, najua ngumi, hapana. Kwa sababu ngumi mimi bado sijajua bado, maana kila siku naenda mazoezini nafundishwa, naelekezwa na mwalimu wangu, yani bado sijajua. Nikija kujua ndo nitaachana na ngumi, kwa sababu najua nishajua hapa naachana na ngumi, nitakuwa nishajua vitu vingi. Lakini kwa sasa hivi bado nafundishwa, na pia napenda kuambia tu mashabiki zangu kwamba waendelee kuniombea, waendelee yani kwa kila kitu, ni madi fanya nini? Niendelee kuwaburudisha na kuwafurahisha Tanzania nzima kwa ujumla. Na vile pia kusema mashabiki wangu na nampenda sana. Na mpaka leo mpaka kaacha muda wake kaja kwa Ibrahim kuja muone Ibra Class, na nimekuja rasmi kwa sababu kwamba pia asijali, nafuata siku nitaenda mpaka nyumbani kwake nikajue anapoishi na familia yake nzima kwa ujumla.
Ah, Ibra
Ibra, kuna unapokuwa ulingoni kuna muda huo unawawaza mashabiki wa namna hii kwamba die hard fans, endapo utapoteza pambano hili itakuwaje, watakuwa na hali gani, na inakusukuma kupambana?
Mimi sema kweli mimi napigana kwa sababu ya mashabiki, kwa sababu bila mashabiki mimi sio Ibra, na mashabiki zangu wananipenda kwa sababu nafanya vizuri kwa ajili yao. Na mimi kwamba nalizisha.
unawaridhisha.
Lakini bila saa nyingine unaweza kuwa unapigana pale ulingoni, unasikia kabisa mashabiki bwana anapiga kelele, unasikia kabisa yani unasema
Ibra maliza.
wana Ibra hivi na hivi, sometimes ongea wanaumia, ni kwamba ukiona bwana fight labda atakupoteza hivi na hivi. Kwa mimi nakuwa napata nguvu pale nikisikia sauti zao bwana Ibra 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 Ibra, wanashangilia, inakuwa nzuri sana. Kwa hiyo nakuwa napata nguvu, lakini bila mashabiki sidhani kama tungekuwa tunashinda au tungekuwa bado tunajituma sana. Tungesema bwana hata ningepoteza poa, lakini mashabiki wanatupa nguvu. Mashabiki ni sehemu ya ushindi wetu ambao tunacheza katika mchezo wa boxing. Kwa hiyo
Ibra, Tosh Cargo ndo amesimamia hili wewe kukutana na huyu shabiki, una nini cha kuwaambia?
nachoambia tu Chicago kwamba tumeanza nao vizuri. Kwanza tumeanza Zanzibar kama mnavyoona vile ndugu waandishi, tumeanza Zanzibar vizuri na Tosh Cargo naona kabisa kwa Tanzania, Afrika nzima namba moja Tosh Cargo. Kwa hiyo yani kivyovyote, kisports, kibiashara, yani kiusafirishaji mizigo yako na kila kitu. Kwa hiyo ukitaka hata mzigo fike yani kwa haraka, ni uchukue mzigo kutoka nje ulete hapa, nchi yoyote unafika kwa haraka na unakufikia mahali popote ulipo kwa haraka. Kwa hiyo Tosh Cargo ni mfano mkubwa wa kuiga kwa wafanyabiashara wote Tanzania na Afrika nzima, wawaige Tosh Cargo kwamba ni watu wanaofanya kazi kwa uaminifu zaidi na vitu vingi ambavyo unaweza kuleta, unaweza kuleta gari, nguo, yani chochote unaweza kuleta Tosh Cargo, kasoro mchanga tu hapo upo. Kwa hiyo huwezi kuleta. Kwa hiyo
Ibra, tumalize na hili, tumalize na moja kwa kusave muda pia. Basi uliza ili tupate tufanye.
Mimi nataka nifahamu, juzi umeshinda mkanda na umesema una plan kumtembelea shabiki yako ambaye anakusupport sana, utaenda naye mkanda kwako?
Yaani mkanda utaenda nao kwake.
nitaenda mikanda, sio mkanda, nitaenda mikanda kwa sababu nayo mingi.
Mikanda aishike na yeye.
Nitaenda mikanda mingi, familia nzima. Najua ishakuwa familia yangu. Waishike, waipige nao picha kila kitu yani. Tabia ya.
Sawa. Ametueleza huwa anaangalia mapambano nyumbani yeye na familia yake. Anatamani siku moja naye aende ulingoni aone ukicheza juu pale.
Namwahidi sasa hivi mechi sasa hivi itakayokuja mbele yangu nitakuwa niko naye. Tena nitamweka VIP kabisa ya.
Atakuwepo ulingoni. Ah, okay.
Nampa tiketi.
Anakaa chini na kuona kwa hapa juu.
Ala kabisa Ibra hapa yani live yani.
Na ushinde sasa akikuona wa karibu.
Tena nitachukua familia nzima. Naam.
Watoto wanne na mke mmoja.
Ya wote nani wote siku watakuja ndani ya ukumbi nacheza.
Na yeye watano. Bana, ahadi umeisikia?
Umepata hii ofa, kwako wewe unaisikia?
Umeisikia ahadi kwa Ibrahim kaka?
Mimi najisikia furaha kwa kukutana naye leo pamoja na ofa. Kikubwa tu Mwenyezi Mungu amjalie awe na afya nzuri.
Asante sana.
Haina neno.